Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa ya JiPe Media, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba umemuona mtu anatapika katika mazingira yale ya njozi. Itakuwa inaashiria nini? Itakuwa inamaanisha nini katika mfumo wa maisha yako? Hii ni ishara kubwa ya kwamba umehusishwa kwenye jambo ambalo huyo mtu hamjawahi kuwa na mahusiano naye ama hamfahamiani naye, lakini umehusishwa kwenye hilo jambo ama tukio fulani ama kitu fulani, lakini kiuhalisia unakuta pengine wewe haujahusika ama pengine wewe hauhusiani kwa chochote na huyo mtu. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu kuna vitu kama hivi vinaweza vikajitokeza pindi ambapo hauko makini, ama jambo kama hili tayari limekwisha tokea. Kwa hiyo bado inatakiwa uweze kuwa makini na kuangalia, je, ni nini sababu ama nini chanzo cha mambo kama hayo kuweza kutokea. Na pengine huyo mtu hauna ukaribu naye, pengine huyo mtu hahusiani naye, pengine huyo mtu yeye mwenyewe hakuhitaji, wewe mwenyewe umuhitaji. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi, kwa sababu kuna mambo mengine yanaweza kawa yanajitokeza ni kwa sababu tu ya kutokuwa makini na mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo tengeneza mazingira ambayo wewe mwenyewe utakuwa makini, lakini pia wewe mwenyewe utakuwa huru katika hali ya kuweza kutenda na kuendeleza wajibu wa kitu ambacho unakifanya. Lakini pia huambatana na ishara ya kutakiwa kuweza kujiandaa ama kuanza kuwa tayari. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikaja katika mfumo wa maisha yako, na hivi vinaweza vikawa vinaleta usumbufu kuhusiana na maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu makini zaidi, lakini pia inatakiwa uweze kujiandaa katika hali ya kuweza kukabiliana na vitu hivyo, ama katika hali ya kuweza kukabili vitu ambavyo vinaweza vikajitokeza ama vitu ambavyo vinaweza vikaleta utata kwenye mfumo wa maisha yako. Kubwa zaidi, endelea kumwomba Mungu, mshirikishe Mungu katika safari ya maisha yako. Kuna mengi makubwa unaweza ukayapata, lakini pia kuna vingi unaweza ukavifanikisha na vikapiga hatua kwa ukubwa. Kwa hiyo usiwe ni mtu ambaye utajinyima raha ama ni mtu ambaye utajinyima hali ya kuweza kuendelea kupambana, na hii ni kwa sababu ya mambo ambayo pengine yanaweza yakatokea ama mambo ambayo yatatokea. Bali tatizo likitokea ama changamoto ikitokea, tafuta mbinu ya kuweza kuitatua mapema ama tafuta mbinu ya kuweza kuiepuka mapema, ili moja kwa moja uhakikishe unakuwa ni mtu huru, lakini pia unakuwa ukifanya mambo yako ambayo yanaweza yakawa ni ya muhimu na ya msingi zaidi na kufanikisha ndoto ambazo unazo ama malengo ambayo unayo katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo inatakiwa uweze kuvifanya wewe kama wewe katika hali ya kujiweka katika hali ya usawa ama kujiweka katika hali ya uhuru zaidi. Kwa hiyo fanya vitu vyako ukiwa unajiamini, fanya mambo yako ukiwa unamtanguliza Mungu, lakini pia kuwa ni mtu ambaye utajiamini katika mambo mengi zaidi, na hii itakutengenezea hali ya kuwa na uelewa mkubwa, lakini pia hata vitu vingine ambavyo pengine watu watahitaji kuweza kuvifanya kwako wanaweza wakakosa nafasi ama mazingira ya kuweza kutimiza malengo na ndoto za kuweza kufanya hayo mambo ambayo wanahitaji kuyafanya kwa upande wako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye moja kwa moja utakuwa huru, lakini pia utajiamini katika hali ya kuendeleza safari ya maisha yako na kufanikisha malengo na ndoto ambazo unazo. Lakini pia inatakiwa uweze kutengeneza mazingira ambayo yatakufanya wewe kuweza kuwa huru zaidi na kuweza kutimiza malengo ama ndoto ambazo unazo. Lakini pia huambatana na ishara ya kwamba huu ni muda sahihi wa kuweza kuhakikisha kama kuna jambo ambalo unahitaji kuweza kulielewa kuhusiana na mtu fulani ama kuhusiana na kitu fulani, basi ni wakati wenyewe. Usije ukapitisha wakati huu ama ukapitisha kipindi hichi, kwa sababu ni wakati ambao ni sahihi zaidi pindi ambapo utaweza kuelewa kuhusiana na makosa ambayo yapo ama vitu ambavyo vinaweza vikajitokeza. Lakini pia ukishamuelewa huyu mtu, na hata kama kuna baadhi ya mambo ambayo anaweza akawa anasababisha, basi inatakiwa usiweze kushikilia hasira ndani yako ama chuki ama kinyongo, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kukufanya upoteze mambo mengi, ama ni kitu ambacho kinaweza kukufanya baadhi ya vitu visiweze kwenda sawa katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni wakati ambao inatakiwa uweze kuhakikisha haufanyi pia na wewe mwenyewe makosa. Simama, amini kile kitu ambacho unakiamini, lakini pia fanya katika hali ya ukubwa, jitume, lakini pia usipoteze hamasa ya kuendelea kufanya zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ukishamuelewa mtu ama ukishaelewa kuhusiana na jambo fulani, basi hakikisha pia unakuwa makini ili kuweza kuepusha changamoto, matatizo ya hapa na pale na vitu ambavyo vinaweza vikakusibu ama vitu ambavyo vinaweza vikakuendea vibaya. Lakini pia njia sahihi ya kuweza kuhakikisha unakuwa huru, lakini pia unaongeza uwezo wako, lakini pia unafanya vizuri, unatimiza malengo yako kwa ukubwa, Ni kuhakikisha kwamba matatizo ambayo yanajitokeza basi unayakabili ama tunasema unayatafutia njia na kuweza kuyatatua. Ukisha kuwa ni mtu ambaye unaweza kutatua matatizo ambayo yapo kwenye mfumo wa maisha yako ama unakabili vyema matatizo ambayo yanajitokeza, ni kitu ambacho moja kwa moja kitakusaidia sana kuweza kuwa mtu mkubwa ama mtu ambaye utafanya vitu kwa ukubwa na kwa mafanikio makubwa katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu makini, lakini pia inatakiwa uweze kumwomba Mungu sana ili yeye aweze kuepusha na mambo ambayo yanaweza yakawa pengine ni ya hila ama mambo ambayo yanaweza yakawa ni mabaya katika mfumo wa maisha yako. Jambo ambalo inatakiwa uweze kulielewa ni kwamba kama kuna kitu ambacho unakifanya basi fanya kwa ukubwa, lakini pia jitume, wekeza nguvu yako na muda wako mwingi pale, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kikakufanya upige hatua kwa ukubwa pasipo kuweza kutegemea nguvu ya mtu, lakini pia pasipo kuweza kutegemea kusaidiwa na mtu mwingine ambaye pengine anaweza akakusaidia kidogo kesho akaja kugeuka na kukuanzishia vita wewe mwenyewe. Kwa hiyo inatakiwa uhakikishe unafanya kitu kwa kujituma ili mafanikio ambayo utayapata katika hilo jambo ama hicho kitu basi yaweze kuwa ni kwa upande wako, lakini pia yaweze kutimiza malengo na ndoto ambazo unazo. Ni muhimu sana kila ifikapo asubuhi ukawa na utaratibu wa kuweza kuombea siku yako ambayo inakuwa umeiamkia, kwa sababu pengine jana yake ndoto uliyoiota ikawa ina majibu ama ina matokeo katika hiyo siku. Kwa hiyo ili kuweza kuepusha baadhi ya mambo ambayo pengine yanaweza yakawa ni mabaya ama vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vihunzi ambavyo vimewekwa katika mazingira yale ya kiroho kutokana na ndoto hiyo, basi ni muhimu ukaweza kuiombea hiyo siku. Lakini pia licha hivyo, ukiamka tu wewe omba maombi ambayo kiujumla utamshukuru Mungu kwa kukuweka hai tena, lakini pia utakemea ama tunasema utaomba ama kuswali kwa ajili ya kuharibu yale mambo ambayo yanaweza yakawa ni matokeo mabaya yaliyotokana ama yaliyoambatana na ile ndoto ambayo umeiota usiku. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikahakikisha usalama wako wa siku nzima, lakini pia ni vyema ukaibariki siku kabla hujaanza majukumu. Chukua angalau hata dakika 10 au dakika 5, mshukuru Mungu, ongea na Mungu kwa ajili ya kuweza kuepusha mazingira ambayo yanaweza kawa yana uovu ndani yake yaliyotokana ama sababu yake kubwa ni ndoto ambayo umeweza kuiota jana ama usiku ambao umetoka kuweza kuamka. Lakini pia ni muhimu kuweza kuwa makini kama ndoto inakuwa ni ya kurudia rudia mara kwa mara ama zinakuwa ni endelevu, zinakuwa kama vile zinaunganishana matukio, basi ni muhimu kuweza kuwa nazo makini sana. Ni vizuri kuweza kufuatilia zitakuwa zinamaanisha nini, lakini pia zitakuwa zinaashiria nini katika maisha yako ya uhalisia. Ila ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unajaribu kupata tahadhari ama tunasema unachukua tahadhari mapema, kwa sababu ndoto za kujirudia rudia huwa zinaashiria kuna jambo ambalo pengine lipo linaendelea katika mfumo wa maisha yako, hujaweza kulibaini ama hujaweza kuligundua, pengine umekuwa ukilifanya kila wakati, ama pengine ni mazingira fulani ya kiroho yamekuwa yakiendelea kukufuatilia kila mara kila wakati, ndio maana hizo ndoto zinakuwa za kujirudia rudia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwa makini na mazingira kama haya, kwa sababu mazingira kama haya yanahatarisha sana maisha ya watu wengi, lakini pia yanaweza kukuweka hatarini hata wewe, kwa sababu ni mtu ambaye pengine hupendi kufuatilia mazingira yako ya ndoto ambazo zinakuwa za kujirudia rudia. Pengine unakuwa umefungwa sehemu ama kuna sehemu ambayo haujawekwa huru katika mazingira yale ya kiroho, ndio maana ndoto ya namna hiyo kila mara unakuwa unaona mazingira yale yale, kila mara unakuwa unaona ndoto ikijirudia ile ile. Hapo tambua kwamba kuna mazingira ambayo umekamatwa ama umeshikiliwa ama kila wakati umekuwa ukitumika katika hayo mazingira kwa namna fulani. Hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia na uweze kugundua. Pia ni muhimu kuweza kuvunja zile roho za mafatilizi ama tunasema kukemea zile roho za mafatilizi, swali kwa ajili ya kuweza kufukuza mazingira yote yale mabaya ambayo pengine yametokana na adui kwa kupandikiza kupitia njia ya njozi, ili uendelee kubaki salama, ili uwe salama, lakini pia maisha yako mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Lazima uwe ni mtu pia wa kuweza kumwomba sana Mungu, kumshirikisha Mungu katika maisha yako, kwa sababu yapo mambo mengine tunaingia katika mitego, tunaingia katika vitu ambavyo hatuwezi kufahamu tumeingia vipi, na hii ni kwa sababu tu tulipuuzia zile ndoto ambazo tuliweza kuziota toka hapo nyuma. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika hili, lakini pia ni muhimu kuwa mtu mfuatiliaji wa ndoto mbalimbali ambazo Unakuwa ukiziota kwa sababu kuna maana kubwa sana na kuna mantiki ipo katika mazingira namna hiyo. Ndio maana mara kwa mara umekuwa ukiota mazingira namna hiyo ama umekuwa ukiona mazingira ya namna hiyo. Kuna wengine hata wanatumiwa shirikina ama kiroho kuweza kufanya mambo fulani, lakini wao wanakuwa hawajitambui. Kumbe katika ndoto anakuwa akiona hivyo vitu, lakini hawezi kujua ya kwamba ndivyo ilivyo ama ndivyo uhalisia ulivyo. Kwa ni muhimu kuweza kufuatilia hayo mazingira, lakini pia kuna zile ndoto ambazo pengine ukaamka umeshtuka sana na ukajikuta pengine kama kwenye njozi ulikuwa unalia kweli, ukaamka ukakuta una machozi ama ukakuta kweli unamalizia kulia, au zile ambazo zikakufanya ukasikia kuna mabadiliko katika mwili wako na uliota katika njozi, lakini ukaja kuamka ukakuta kuna mabadiliko katika mwili wako, pengine umekutana na chale na uliota kweli kuna mtu anakuchanja chale, ama ukakutana labda na kidonda na uliota huko kwenye ndoto ya kwamba kuna mazingira fulani ulikuwa unaumizwa. Yani kiujumla zile ndoto ambazo zinakuwa na matokeo halisia kabisa kulingana na jinsi ambavyo umeota, ni muhimu pia nazo kuweza kuwa nazo makini. Hizi ndoto zinakuwa sio za kawaida, zinakuwa na ujumbe fulani ambao ya kupaswa uweze kuwa makini zaidi, ama tunasema ya kupaswa uweze kusimama wewe mwenyewe kuweza kutetea mazingira yako binafsi, kwa sababu pengine adui ameshaweza kuingiza mitego yake ama mitego yake imekwisha fanikiwa kukunasa, ndio maana unajikuta katika mazingira ya namna hiyo, ama tunasema ndio maana unaona matokeo ya zile ndoto yakikusumbua pindi ambapo unakuwa umetoka pengine kuamka ama pindi ambapo unakuwa ukiendeleza mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo ya kupaswa uweze kufuatilia maana ya ndoto zako nyingi ambazo unakuwa ukiota. Inaweza isiwe ni katika chaneli hii ama inaweza ikawa sio sisi, ukawa unatufuatilia hata katika mazingira mengine. Tafuta hata mtumishi mwingine ama tafuta hata mtu mwingine ambaye ana elimu pia ya tafsiri na mazingira haya ya ndoto, aweze kukusaidia ama kukuelezea uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Kuna wakati mwingine mtu unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako kabisa, ukawa unapitia changamoto za hapa na pale, kumbe sababu na chanzo ilikuwa ni ndoto ambayo ulioteshwa katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo yote haya ya kupaswa kuweza kuwa makini nayo, kwa sababu adui yuko kazini muda wote. Muda mwingi shetani anatuwinda kwa ajili ya kuweza kutuharibia vile vitu vizuri ambavyo tumevibeba katika maisha yetu, ama vile vitu vizuri ambavyo vipo katika maisha yetu kiuhalisia na tunaviishi. Lakini pia kuna zile ndoto ambazo zinakuwa ndani yake zimebeba picha za watu ama mazingira. Unaona watu pengine unaowafahamu ama watu usiowafahamu wakifanya mambo tofauti na vitu kama hivyo. Hizi pia ni ndoto ambazo inatakiwa uweze kuwa nazo makini sana na uweze kufuatilia, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akatumika kuweza kukudhuru, anaweza akawa ni wa karibu yako akaandaliwa kuweza kuja kukudhuru, lakini wewe kwa bahati iliyo njema ukaweza kuonyeshwa mapema katika mazingira yale ya njozi, ama licha ya hivyo huyu mtu akatumika kama sababu fulani ya wewe kuweza kukwama katika kitu ambacho unakifanya, ama akawa ni mharibifu wa kile unachokifanya. Kwa kwenye mazingira yale ya njozi unaweza ukaonyeshwa kwenye mazingira ya namna fulani ya kwamba huyu mtu pengine ameshiriki katika uovu fulani, ama kuna mazingira fulani huyo mtu ambaye pengine unamfahamu ama usimfahamu kaja kukufanyia kitu cha aina fulani. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika mazingira hayo, kwa sababu shetani pia huwa akiona ameshindwa kuweza kufanya kazi yeye mwenyewe, anaweza akatafuta hata mbinu mbadala ya watu wa karibu ambao wanakuzunguka kuweza kuwatumia wao kuharibu kile kitu ambacho kiko ndani yako. Na shetani anachokifanya ni kwamba anaweza akapandikiza hata roho ya wivu dhidi ya wale watu ambao pengine unawaamini, nia na lengo tu ni kukushusha ama kukuharibia kile kitu ambacho unacho. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye utapenda kufanya sala kila iitwapo leo, kila iitwapo asubuhi, kwa ajili ya kuibariki siku yako nzima, lakini pia kwa ajili ya kubariki kazi zako za mikono yako, ili ziweze kuleta matunda ama ziweze kufanikisha dhamira na malengo ambayo unayo katika maisha yajayo. Na kwa sababu ndoto ni moja kati ya utabiri, ama tunasema ni utabiri ambao umebeba maisha yako kwa muda mfupi, hivyo ni muhimu kuweza kujua, je, ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika maisha yangu ya kiroho na maisha yangu halisia ambayo ninakuwa nikiyaishi. Ukiweza kuwa makini katika mazingira haya, basi hakika kwa asilimia kubwa utakuwa ukipona na kuvuka viunzi vingi, na hata wakati mwingine adui anaweza asikufuatilie sana, kwa sababu anakuwa anajua kwamba pengine unaweza ukaja kubaini ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yako na ukafanya jitihada ya kuweza kuharibu mipango na mikakati yake, na hata wakati mwingine ukamharibia adui husika katika yale ambayo alikuwa anayafanya. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Binya subscribe button, share, like, comment. Tutaendelea kukuletea tafsiri kadri jinsi ambavyo siku zinavyozidi kwenda, utakuwa ukipata tafsiri mpya. Hivyo mshirikishe na mwenzio pindi ambapo utapata Tafsiri tofauti tofauti. Niseme asante kwa muda wako na kufuatilia tafsiri hii. Tukutane katika tafsiri nyingine na bye bye.